Unanisikiliza vizuri? Na sio mimi, this is for you, not only me, is about you. Hakuna. I'm sorry, na shout, natumia hasira kubwa kuzungumza, lakini I'm very curious na hii matter ambayo inaendelea sasa hivi hapa. Hauwezi kunielewa sasa hivi, lakini trust me, this is for us. I do love you, my wife, so you must understand this. Please.
Si mbona kama unanitisha, sweetie?
My elewa. Elewa mama, ninachofanya, nafanya kile ninachokisema. Please, kwa usalama wetu. Do as I said.
Mapenzi yetu yamezimika, manyanya manyanya, naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia.
Manyanya yeye mwenyewe amemruhusu Kathy aweze kumwambia ukweli Vai, lakini bado ana pressure. Manyanya ana pressure kwa sababu gani? Ana pressure kwa sababu anazijua akili za Kathy. Lazima Kathy aweze kumwambia ukweli mke wake, na ndio maana Manyanya kaamua kutafuta mbinu za kuweza kupoteza mawasiliano kati ya Kathy na Vai kwa kuvunja laini, lakini pamoja na hao yote kumkataza Vai asitoke hata nje, asiwaite marafiki zake, lakini Kathy ana njia moja tu ya kuweza kumkomesha Manyanya. Ni njia ipi? Nitakwambia hapa, lakini kabla sijakwambia ni kuibia siri tu ni kwamba Cindy ana mimba ya Amani na sasa sijui itakuwaje. Najua unatamani kuweza kufahamu vitu vingi sana, na cha msingi zaidi hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii. Kama kweli unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako. Lakini kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini katika video hii. Ni ukweli usiopingika ni kwamba hadi hivi sasa Cindy ameshakwisha kujichanganya, ni kwamba amekwenda kwa mwanaume ambaye hakumjua ukweli wote, hakujua jinsi gani upande wake wa pili au Amani akiwa ni mtu wa kitofauti anavyokuwa, ni mchungaji ndiyo, lakini akiwa nyumbani anakuwa mtu tofauti sana. Na kwa sasa hivi tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kila anachomwambia hakielewi, kila anachomwambia anafoka, kila anachomwambia anamwambia anamkasirisha au asiwe anaongea vitu ambavyo sio vya msingi. Ni kitu ambacho naona kwamba Amani anakionyesha kwa Cindy ambacho Cindy kinamfanya aweze kuumia. Lakini kwa sasa hivi tunavyojua kwamba Cindy anajaribu kuyaweka yote moyoni na siku akija kukasirika kuhusiana na haya yote, siku lolote likija likatokea, basi nikwambie tu Cindy ataondoka. Lakini anaondoka, je, itakuwaje? Wakati huo inasadika kuwa ana mimba ya Amani, kashajichanganya sana. Kumbuka tuliweza kuzungumza hapo awali tukasema ni kwamba amevuka majivu na kuweza kukanyaga moto kwa sababu alikuwa hajui. Alijua labda Amani ni mtumishi, hana mambo mengi, ni mtu mtulivu, lakini mwisho wa siku ndo mambo yamebadilika kabisa. Amani inasadika kuwa ni kama amepata mwanamke mwingine kwa sababu anamuona tu ni kama hana umuhimu wowote kwenye ile nyumba, kitu ambacho kinamfanya Cindy aweze kukwazika sana na aweze kuumia. Najua natamani kuweza kufahamu vitu vingi sana, lakini najua kuna watu ambao walichukizwa sana wakati hali aliyokuwa anapitia Mudi ni hali ambayo ilisababishwa na Cindy, hasa tukikumbuka pale ambapo Mudi alipokuwa kichaa, wakati alipokuwa kwenye mtaro, kwenye maji machafu, halafu ghafla akamuona Cindy. Cindy alivyomuona akamkataa mbele za watu, akasema huyu simjui, huyu ni kichaa, akapanda bodaboda akaondoka. Najua watu wengi sana waliweza kuumia na ile tukio. Sasa kinachotokea ndio kile kile kwamba kwa kuwa aliumia pale, basi malipo ni hapa hapa duniani. Kinachokuja kumkuta Cindy ndio hicho kilicho alichomfanyia mwenzake Mudi. Najua kuna watu wanajifunza vitu vingi sana kupitia hili kwamba unaweza ukaondoka kwa mwanaume huyu unaenda kwa mwanamke, unaondoka kwa mwanamume huyu unaenda kwa mwanamume mwingine, mwisho wa siku unajikuta kwamba bora hata yule uliyekuwa naye. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba lengo la tamthilia hii ni kuweza kutoa mafunzo, na najua kwamba na imani kubwa sana wewe ni miongoni mwa watu ambao unapenda sana tamthilia hii, na bila shaka huwa unajifunza vitu vingi sana, kwa sababu lengo la tasnia ya sanaa ni kuweza kufundisha kwa njia ya burudani. Kwa hivyo na imani kabisa unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Kama kweli unajifunza vitu vingi, naomba uchukue dakika moja tu au sekunde chache uweze kunijuza hapo kwenye comment. Je, ni kweli unajifunza vitu vingi? Na je, unajifunza vitu gani? Lakini kabla hujatoa maoni hapo chini ya kunijuza kitu gani ambacho unajifunza kupitia Tamthilia hii, hakikisha kitu cha kwanza kabla yote unabonyeza neno subscribe, ndipo uweze kutoa maoni yako hapo chini kama kweli unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia. Alafu kisha tukija katika upande mwingine ni kwamba kuna upande wa Manyanya huku ambapo sasa hivi tumeweza kumuona ameamua kuweza kumdhihirishia kwamba Kathe ni mtu ambaye sio mtu wake, na ni kweli kwa maneno aliyoongea mwanamke, imagine avue nguo halafu kisha useme kwamba haujashtuka hata chochote, hajafanya chochote kile, lazima aweze kujisikia vibaya. Na ndio maana kupitia kile akili zake kama tunavyozijua, aliamua aweze kutafuta mwanamume mwingine aweze kumuuliza. Lengo lilikuwa lile, na mwisho wa siku tumeweza kumuona na ameweza kuondoka. Je, kipi kitakachofuata au mbinu gani ambazo kwa sasa hivi ataanza kujipanga aweze kuzitumia? Ni kitu gani kwa sasa hivi ambacho ataweza kukitumia? Kwa sababu silaha aliyokuwa anailingia ya kuweza kumwambia kwamba atamwambia mke wake, hiyo silaha kwa sasa hivi imeweza kuvunja, kwa sababu ameweza kupewa ruhusa moja kwa moja kwamba akitaka aweze kusema, akitaka aongee tu. Ameweza kuruhusiwa moja kwa moja na direct kwamba kama akitaka kumwambia amwambie, na ndio maana Manyanya ameamua atafute mbinu ambayo itaweza kumsaidia, na ndio maana ameweza kuambia mke wake abadilishe laini, abadili mawasiliano. Lakini je, hiyo njia itaweza kusababisha ukweli ufichwe? Najua kuna watu wengi ambao wanatamani walau hata Vai aweze kujua tu ukweli wote, aweze kutambua ukweli na aweze kuwa huru, kwa sababu haya yote yatazidi kumpelekea siku akijua ukweli aweze kuwa na pressure sana, kwa sababu tuna imani kabisa ipo siku ataujua ukweli, na hatujui hiyo ni siku gani, lakini nikujuze tu siku imefika, kwa sababu hadi hivi sasa hivi ataanza kuanza kujaji kwamba kwa nini huyu mtu ananikataza vitu hivi na hivi na hivi, na atazidi kuunganisha matukio. Kwa nini yule mgeni alivyokuja ndio amebadilika, amekuwa ni mtu ambaye simuelewi? Kwa nini simuelewi Manyanya sasa hivi? Ataanza kujaji, kisha ataanza kutafuta uamuzi mwingine ambao utaweza kumfanya aweze kuchukua maamuzi yeye kama yeye, na hii itapelekea pale ambapo ataamua kuweza kwenda kuomba ushauri kwa marafiki zake. Marafiki zake watamwambia bana, changamka changamka, unaibiwa huko huko, tayari kimeumana huko, kuna mtu mwingine ambaye huenda anasababisha haya mambo. Kwa sababu kuna vitu ukivifikiria in short, ukijaribu kutazama vitu anavyomfanyia Vai, ukijaribu kuvifikiria lazima hata kuna muda kwamba Vai yeye mwenyewe ana lazima aweze kujifikiria na kuwaza itakuwaje. Lakini sasa ndio hivyo kwamba mambo yanazidi kuwa moto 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 kweli kweli. Na imani kwamba unafurahia na kuenjoy tamthilia hii, basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Ila hakikisha kitu cha msingi ni kwamba kabla hujatoa maoni yako, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata video mpya kila siku. Kama unatamani uweze kupata video mpya kila siku, kama unatamani uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa unapata video mpya kila siku, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapata video mpya kila siku na mapema zaidi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe.